Yap. Ni mara nyingine tena, ni MailaTVOnline.com, mtazamaji na mfuatiliaji wa MailaTVOnline.com. Hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya ufundi na hii ni Office Machine Maintenance, ni kipindi cha Office Equipment. Leo tunacheki Image Runner 2520. Hii ni mashine ya photocopy yenye uwezo wa kuduplicate, kwa maana yenye uwezo wa kugeuza ikiwa na duplicate kama hivyo jinsi ilivyo unavyoiona. Ni mashine ambayo iko safi, haina muda mrefu sana tangu imetoka dukani. Tatizo la hii mashine kwamba tucheki hapa, kama unavyoona hii prepare toner, maana toner hakuna. Tujaribu tutoe copy tuone inakuwaje, inasemaje tatizo. Yep, tucheki hapa sasa, nothing. Error code check, nasema paper jam. Hii ni ishara ya error code, kwa maana kwamba paper imejam, karatasi imejam. Sasa tucheki tuangalie karatasi imekwama sehemu gani. Tutafungua back door, tutacheck na check pande zote, na check kwenye unit hapa, jaribu kufungua unit. No, nothing paper, nothing any jam paper. Tuna check hapa kwenye duplicate yake, no, hakuna paper. Tuna check chini, hakuna paper. Tuna check hapa, hakuna paper, nothing, nothing. Oh, tucheck, tufungue mlango, cheki. No, karatasi zipo kama kawaida, lakini why? Sasa tucheki, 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 no paper. Cheki, tutoe kabisa karatasi, tutoe kabisa. Kiangalia kule, nothing paper, hakuna karatasi yoyote ambayo imejam. Turudishe tray yetu, tunarudisha tray yetu vizuri kama hivi, tunarudisha tray yetu, tunafunga tray, tunafunga mlango wetu vizuri. Tap. Check huku ituambiaje? Suspended. Tusubiri dakika kadhaa tuone kama tutakuwa tumefaulu kutoa copy, japo hatujaona paper jam yoyote. Tuna check, tunaangalia sehemu ya tray, no, tatizo still lipo pale pale kama kawaida. Na check error code, nini cha kufanya? Tuna check tena, nothing, hakuna karatasi iliyokwama, hakuna karatasi iliyokwenda, karatasi ziko vile vile, hakuna karatasi iliyokwenda. Hatua ya kufanya ni kucheki na tutazima mashine yetu, tutazima mashine, tutakwenda kufungua hii mashine yote kwenye upande wa tray, tucheki sababu ni nini. Upande wa tray tuangalie sababu ni nini, kwa nini inagoma kutoa copy. Inatuambia paper jam, ili hali ya kuwa hakuna jam paper yoyote ambayo inatuonyesha. So twende pamoja. Hii ni mailatv.com online na kufundisha jinsi ya kutengeneza mashine, jinsi ya kujifunza namna ya wewe kijana ambavyo unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa ajili ya kutumia kipaji chako ambacho Mungu labda amekupa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vitu kama hivi sio lazima uende sana shule, shule unakwenda baadaye, lakini unaweza ukatumia tu tundu. Hii ni njia mojawapo ambayo ninakufundisha ili uweze kujikwamua na wewe kimaisha. Twenzetu. Yep. Tumerudi. Hii ndio mashine yetu Canon IR 2520 Image Runner.
Tumekuja kucheki kwenye panel zetu ambazo zina support. Hii ni data card ambayo ndio ina configure umeme wote ambao una supply kwenye mashine this one. Lakini sasa sisi kubwa zaidi hatudili na huko. Tunachoangalia sisi ni system ya tray. System ya tray tunaiona iko chini. Oh my god. Tukiangalia vizuri, kama unaweza ukaona vizuri hapa, unacheki hapa kuna oh my god. You know this one. Oh, this one. Let we check. Tunaangalia vizuri, kuna waya hapa kama vile umekatwa hivi na panya du. Kwa maana kwamba tukicheki vizuri hapa pia, ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kama kuna waya hivi zimekatwa na panya hivi, ambayo ni waya hii ya tray, unaona kicheki iko nusu. Oh, kwa maana yake system haiwezi kafanya kazi, kwa maana kwamba tayari kuna damage kwenye upande wa umeme ambao unatoa kwenye bodi unapeleka kwenye tray, kwa maana kwamba tray iko disconnected, kwa maana kwamba tayari kuna uharibifu ambao umefanywa na wadudu wale wanaoitwa panya wale. Maana sasa sijajua wameingia kwa design gani mpaka wamekwenda kukata. Na hii tutakwenda kucheki kufanya fixing ya hizi waya ili tuone kama tray yetu inaweza kaja ikafanya kazi. Kubwa zaidi hapa ni kukata waya. Usicheze mbali. This is Maira TV online.com. Twende pamoja, tufundishane, tuelimishane sote kwa pamoja. Karibu. So hii ndio tray yetu. Hii ndio tray. So njia ya kwanza kufanya, tutafungua screw moja hapa, tutafungua screw ya pili hapa, then tutafungua screw nyingine hapa, then tutakuja kutoa hii tray, tutakuja kuitoa kama ilivyo, tutakuja kuitoa hapa. Kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira Online TV, hii ndiyo sababu ya error code ile ambayo imekuonyesha pale kwamba tunaona mashine imepepa jam, lakini karatasi ile hali kwamba hakuna karatasi ambayo imejam. Tumecheki kwenye unit hapa, hakuna karatasi iliyo jam. Tumecheki kwenye duplicate yake, hakuna karatasi iliyo jam. Tumecheki kwenye tray kadhalika, hakuna karatasi pia iliyo jam. Lakini mwisho wa siku mashine inatuambia kwamba paper jam, na hii ni 2520 Canon IR Image Runner hapa. Kwa hiyo tumeshakusha jua solution ya kwanza, tatizo ni hili. Kwa tutasolve tatizo kwanza, then tutarudisha hii tray ndani, tutarudisha mechanism ya tray ndani, then tuangalie, tutawasha mashine tuone mashine kwamba imerespond nini ama kuna kitu gani ambacho bado tutakuwa tumemiss. Kwa hiyo tutaendelea kucheki tatizo lingine ni lipi, lakini kwa way ambavyo naamini mimi, the way that jinsi ninavyojua, issue kubwa iko kwenye tray. Humu ndo ndani kabisa mashine, unaona kule, ukiangalia kule vizuri, ile ni panel yake yote ile pale, motherboard ya mashine. This is the drum unit, this is the fixing unit, and this is one is transfer roller kama unavyoona hivyo. Na hii ndio mashine yetu ya Canon IR 25 20 25 20 kama ambavyo inaonekana hapa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira TV Online, kumbuka kusubscribe, like na comment kama una chochote, una shida yoyote, unahitaji msaada kutoka kwangu, labda una namna yoyote ambayo tayari unatengeneza mashine kama hivi afu unakwama, ni cheki. Okay, yep. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira TV Online, tayari hii ni mechanism yetu ya tray ya mashine Image Laana Canon IR 2520. Hii ndio mechanism yetu na hii ndio cable ambayo tulikuwa tunaifanyia maarifa, cable ambayo tayari ilikuwa imekatwakatwa na wadudu panya. Wameingia kwenye mashine, wameingia kwenye mtego huu wa mechanism, tayari wamekata, maana yake wakawa wametenganisha kati ya mechanism ya tray na body ya mashine, yani kwa maana kwamba wakawa wametenganisha kati ya body na mechanism ya tray. Kama unavyoona tayari tray yetu ndio hii hapa, na unavyoona hapa tayari tumekwisha unga zile nyaya zote ambazo zilikuwa zimekatika. Tumetumia maarifa, tumetumia akili ya papo kwa papo ili huduma ya mashine kama hii iendelee kufanya kazi kama kawaida. Tayari kama unavyoona hizi ni gia ambazo ndio zina support karatasi kutoka chini kupanda juu, na hii unaiona yenye blue, hii unaiona yenye blue, hii ni clutch, inaitwa clutch. Hii ndio ina uwezo wa kusense kwa kiwango kwa karatasi ambayo umetaka kutoa, labda kama unataka kutoa kopi 50, maanake hii inasi kwa kiwango choweka. Kama unataka kutoa kopi moja, maanake hii yenyewe ndio ina sense kwamba nimeruhusiwa kutoa kopi moja. Kwa maanake hii kazi yake ni kufunga na kufungua pale tu ninaporuhusiwa kutoa kopi. Mtazamaji, kumbuka usisahau kusubscribe hapo, kucomment, kulike ili tuwe pamoja, ili uweze kupata update kutoka kwa mashine nyingi nyingi. Sio hii tu, hii ni Canon, hii ni Canon IR tayari. Manake zoezi ambalo litakwenda sasa hivi ni kwenda, zoezi ambalo litakwenda sasa hivi sasa ni kwenda kufunga tray yetu. Tuone tray inakaa hapa kama unavyoona, tray yetu inakaa hapa maeneo haya. Kwa maana yake tray yetu sasa tutakwenda kuipachika. Okay, sasa tumekwisha funga mechanism yetu ya tray tayari. Tunaingiza tray yetu sasa, tunaingiza tray yetu ndani. Hap, bonyeza, ingiza. Sasa tunakwenda kutest mashine yetu tuone kwamba tumefaulu tatizo ambalo lilikuwepo kwenye mashine, lakini kila kitu hapa naona kiko tayari, kiko safi. Mechanism zote zimefungwa, nati zote zimefungwa, kila kitu. Cheki hapa kuko vizuri. Na cheki, tuna cheki gia zote ziko sawa, kila kitu kiko sawa, hakuna sehemu ambayo tumeacha. Tuna close back door yetu, tuna close back door yetu. Huku kija huku tuna cheki kila sehemu iko sawa, tulikofunga, tuliko fiksi, safi safi, kila sehemu iko vizuri. So tukawasha mashine yetu tucheki, tukawasha mashine yetu tucheki. Okay, safi. Hapa tucheki mashine yetu inavyoenda. Yes, na warm mashine, na warm cheki, tunaisubiri sekunde kadhaa. Okay, mashine yetu inatuambiaje hapa? Inasemaje? Check cover are closed, kwa maana ya cover inakwambia cover nyuma. Okay, oh wow, tukufunga kweli. Sasa tufunge kama inavyotuambia hapa, kama hivyo. Check. Okay, na cheki, tumeshafunga mlango. Mashine inatuambia imerudi kwenye normal position yake. Okay, sasa wow, tunakwenda kujaribu mashine yetu, tucheki kama kile ambacho tumekusudia kwenye mechanism ya tray kiko sawa au la. Okay, to try, tubonyeze copy, seme copy, tucheki hapa, tucheki, tucheki. Wow, tumefaulu kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo tucheki copy, sasa kutoa copy sasa. Anyway, Kwa namna moja, mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira TV Online, hii ni Image Runner. Kama ulikuwepo toka mwanzo, kama ulikuwa na mimi tangu mwanzo, mashine ilikuwa na tatizo. Ukiback forward, ukicheki na mwanzo kule, utaona tatizo lilikuwa ni nini mpaka sasa hivi tumefika kwenye hatua ambayo ni nzuri. Anyway, tulikuwa tumetoa plane tu kawaida. Na dhumuni ilikuwa ni check kama karatasi inatoka. Maana issue kubwa ilikuwa ni kupick karatasi. Sasa naona karatasi ina pick. Sasa lete tucheck kwenye kutoa copy. Hebu njoo kwenye tucheck na page, tucheck na ripoti. Tutabonyeza hapa, tutakuja hapa, inatuletea nini hapa? Tutasema print. Tutasema print, tutabonyeza, tutasema yes. Yep. Kama hivyo tuna check kwenye copy sasa, tucheck inatoka nini? Inatoka kitu gani? Kitoka yeah. Inatoka copy. Yeah. Imetoka ikiwa na ubora mzuri kabisa. Mashine iko tayari kwa ajili ya matumizi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira Online TV, hii ni Canon Image Runner 2520. Tayari zoezi ambalo lipo sasa ni la kurudishia cover, back cover na kufanyia kidogo usafi. Basi mashine iendelee na matumizi yake kama kawaida. Karibu sana mtazamaji wa Maira Online TV. Kumbuka kusubscribe, like na comment. Lakini pia kama hujapenda unaweza kudislike pia. Pamoja kijana mwenzangu, hii ni Image Runner 2520 na tumeishia hapo. Karibu sana, tuko pamoja mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira Online TV. Mpaka hapa tumefika mwisho wa zoezi letu. Naamini kabisa utakuwa umenufaika na sehemu fupi ya ufundi uliopo, utakuwa umenufaika kwa namna moja ama nyingine. Na kushukuru wewe ambao umeweza kukaa kutumia muda wako kuangalia somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Maira TV Online. Kumbuka kusubscribe. Subscribe maana yake utakuwa wa kwanza kupata update ya habari, matukio, fundi kama hivi wakati wowote kwenye kiganja chako, kwenye simu yako, kwenye laptop yako, kwenye desktop yako. Kwa kumbuka kubonyeza subscribe, neno liko chini hapo limeandikwa subscribe. Kisha itakuja kengele, taibonya ile kengele ili niweze kupata notification kwamba kuna mtu ambao tayari niko na wewe, kwa maana utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya Maira ama familia ya mafundi.
Prismatic.